Yes, how are you, sir?
Yeah, I'm fine.
Congratulations.
Congratulations too.
What is the secret for your team to win today?
Sorry?
What is the secret for your team to win?
You know, the secret for the team today, because even, you know, Hilal is a great team in Africa. Even because the difference between Simba, between Yanga and the experience only. Because this is the secret. You know, even Yanga was started good. The starting of Yanga was good, especially in the 15 minutes in the first time. Was starting good, but you know, when Yanga come back in the second time, they were collapsed. I don't know what is wrong with the team. But even, you know, even Sudan, even Hilal was increased and improved when they came in the second half. This is
For you, when you hear the big name of Young Africans player, do you any fear for them?
What? So
For the first time, you hear the some name of Young Africans player like Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Do you have any fear from them?
Because, you know, I don't have any fear for them, but I know even it is very difficult to come here in Benjamin Mkapa Stadium when you are playing with Yanga or Simba.
Benjamin Mkapa.
And you will win.
You're talking about atmosphere.
Yeah, you will win. This will be difficult because this is even, you know, Hilal today is very lucky because, you know, this stadium is not easy, especially Yanga.
Yanga. Not, why not Simba?
Yeah. You know, because now Yanga, especially in this season, Yanga is going to race, is improving and what.
Okay.
It's not even Simba is good, but you know, Yanga is better than Simba this season and last season.
It's better than Simba.
But I will even when we expect next season or something like that, maybe Yanga will win Champions League.
For your opinion, what is the problem for Young Africans maybe today in technical?
You know, because the problem in Africa, by the way, even the big team or great team, they depend from the play with which they came from out. You know, they depend.
Okay.
They supposed to depend the young from the school. If Yanga, I am not sure if Yanga and yeah, academy.
Academy and
If they depend on academy, they will improve. Yeah, even this is the challenge in Africa. Yeah, but yeah.
Do you think but
But by the way, I think even now in Tanzania, Yanga and Simba, they are growing. Especially even the Azam is coming to yes, yeah.
as I was I sometimes fail.
Yeah. But next time we will be okay, inshallah.
Do you think AL HILAL will reach this stage and go to the quarterfinal?
We will go. Yeah, we'll go because you know Hilal has experience. This is because even this Champions League is not new to Hilal. Will
There are some giants like Al Ahly, Mamelodi Sundowns.
Yeah, Sundown, Al Hilali, Al Ahli, even you know,
Oh, also AL HILAL giant.
yeah, like that. Even Mazembe, yeah, they will pass.
Mazembe TP.
They will pass to quarter. Even they will play final, inshallah.
Thank you, thank you so much.
Yeah, thank you, thank you.
Thank you.
E bwana Mnandi J Ala, mchezo umetamatika wa mtani wako Yanga Sport Club akiwa amepoteza goli 2-0. Kwanza tuanze kimchezo, unatazamaje mchezo wa siku ya leo?
Mchezo wa leo ulikuwa bora kwa upande wa AL HILAL kutoka Sudani kwa sababu walikuja kwa nidhamu, walimheshimu mpinzani, ndipo walipopata matokeo. Naonekana kabisa Young African kwa sasa hivi jinsi walivyo, ukiwaheshimu unapata matokeo, ila ukileta dharau wanakuadhibu. Kwa hiyo sasa timu nyingi zinakuja na falsafa hiyo, yani kuheshimu afu kupata matokeo. Kwa hiyo leo kwa wananchi, kitu ninachokilaumu ni kitu kimoja, silaumu benchi la ufundi kwa sababu benchi la ufundi ni jipya, kocha mkuu na kocha msaidizi, lakini lawama zangu nazipeleka kwa Engineer Hersi na jopo lake. Wao ndio wamepoteza mechi ya leo. Hawakupoteza wachezaji, alikupoteza benchi la ufundi kwa sababu siku 10 wao ndio wamepewa timu waiandae kuelekea kwenye international game. Hii ni mechi ya kimataifa, sio mechi ya kujaribu. Ina maana leo yeye imekuwa kama mechi yake ya kirafiki kujaribu kikosi chake. Lazima afungwe. Kwa hiyo yeye kufungwa goli 2 kwangu kwake kwanza ni bonus huyu kocha.
Kwanza unavyosema leo ilikuwa ni mechi ya Hersi kujaribu kikosi. Sasa kikosi hiki na kikosi kilicho msimu uliopita, kuna mabadiliko ambayo yametokea kwenye kikosi hichi?
Yaani hicho nazungumzia benchi la ufundi sio Hersi. Hersi yeye ndo amesababisha leo timu kufungwa, sio kocha na sio wachezaji, kwa sababu kocha huyu kapanga wachezaji wale wale, lakini Hersi ndo alosababisha timu kufanyaje leo kupoteza. Hakuna kitu kingine zaidi ya yeye. Kwa hiyo binafsi nimwambie tu Hersi yeye na watu wake, kwa hii kilichotokea hapa, anatakiwa aachie timu mara moja, aweke funguo pale ofisini, alafu akaangalie shughuli zake kule alipokuwepo kwenye kampuni ya Halibu, arudi kule. Lakini mpira umeshamshinda. Huwezi kwenda kumleta kocha kwenye siku hizi. Leo kama Gamondi angefungwa hapa, Mimi mashabiki wangesema aondoke na mimi mwenyewe ningekuwa kipaumbele kusema Gamondi ameshashindwa kubaki Tanzania. Lakini kwa leo Gamondi anaonesha makucha yake, yeye alikuwa bado bora, hakuwa sababu. Kwa hiyo kimvuli cha Engineer Hersi kwa huyu chuma cha Mjerumani, lakini sisi tunaita maji ya Mjerumani, leo tumeona hapa. Kimvuli kwake kimeondoka. Kwa hiyo nani anaweza kalaumiwa? Ikaulizwa anasema eti oh, kwamba kocha hana muda na timu. Kwani nani alomfukuza Gamondi? Wamemfukuza wanachama? Wamemfukuza washabiki? Si viongozi ndio wamemfukuza? Kwa hiyo wao moja kwa moja ndio watakuwa fanyaje? Wahukumiwe kwenye hili. Kwa hiyo muonekano moja kwa moja ameshindwa kuiongoza klabu ya wananchi. No doubt. Ni ukweli ambao upingiki. Leo yeye ndani ya miaka yake hii tayari timu ina madeni, washalipa zaidi ya milioni 800 na sasa hivi wameshafungiwa kusajili mpaka walipe milioni 216 ya timu ya Okra alikotoka. Maana madeni kila siku. Timu ina hela ina madeni. Timu ile ya bakuli ya kutembeza ilikuwa haina madeni. Kocha mwenye hela. Nadhani mnatambua. Lakini leo barua zinaongozana kutoka FIFA, mahakama ya dunia kwenye mpira. Je, hii sio sawa?
Ndugu yangu vipi? Ndugu yangu vipi?
Safi kabisa. Hii sio sawa kabisa.
Bwana, leo nyuki kawatesa.
Hii sio sawa. Kwa hiyo niseme kitu kimoja. Niseme kitu kimoja. Mashabiki wengi wamenijia juu pale, wengine wakataka kunipiga ngumi. Sawa mpaka askari wanatiririsha na mbwa. Kwa sababu wao sio watu wa football wengi wao. Lakini wengine nilichokuwa naongea walikuwa wanakielewa.
Kwa kosa gani?
Kisa naongea ukweli kama huu.
Mimi kofia yangu alichukua yule.
Kwa sababu leo nikwambie ukweli, leo haikufungwa Young African wala Bwaga Bwaga FC.
Walinyang'anya kofia.
Leo limefungwa taifa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Hii ni Champions League. Sawa eh? Na hata ukiingia kwenye peji za CAF inaonyesha Young African imefungwa kutoka ardhi gani?
Tanzania.
Kwa hapo nimefungwa taifa halijafungwa. Kwa hiyo binafsi mimi nimechukia matokeo ya leo. Sijafurahi kama mwana Simba. Niliamini wangechukua pointi 3, waje wachukue pointi 3, pointi 6 kwenye mechi mbili zingine ili wakusanye pointi 9. Ukishakusanya pointi 9 tu, robo finali kibosi tu. Sawa? Msimu uliopita walienda na pointi 8. Walishinda mechi mbili nyumbani, walitoa sare mechi moja dhidi ya National Real, nadhani mnakumbuka. Ndio hizo hizo zilizofanyaje? Zilizowapeleka. Hakuna mechi nyingine iliyowapeleka zaidi ya zile pointi ngapi? Pointi 8. Lakini leo hii washapoteza pointi 3. Manake wana kazi kuzitafuta pointi ngapi? Pointi 8 mpaka 9. Kwa hiyo binafsi naiona anguko kubwa msimu huu wananchi kutoboa kwenda robo finali. Sasa hii itakuwa ni shida kwa sababu tukishindwa kuzitetea nafasi 4, tutarudi kwenye kupeleka timu mbili. Uone taifa linadhalilika.
Ah bwana, wacha promoke bwana wewe.
Uone taifa linadhalilika.
Ah.
Kwa hiyo mimi kwenye hili namuomba Engineer Hersi na watu wake waachie funguo warudishe ofisini.
Wacha promoke. Ah.
Waachie funguo warudishe ofisini, wawape watu ambao wanataka kuiongoza hii timu, waipeleke nchi ya ahadi. Timu leo hii ipo quarter final imefika. Leo mwaka huu Gamondi kaiacha iko makundi, leo namfukuza. Haya, na huyu leo kafungwa. Tunasema kocha mbovu au uwanja wa Benjamin Mkapa tuhame, mechi inayofuata twende Zanzibar. Eti sio chuma cha Mjerumani,
Chuma cha Mjerumani wanasema.
Bwana.
yale maji ya Mjerumani. Siwezi kuweza kusema kile chuma, yale ni maji ya Mjerumani.
Hakuna Mjerumani anaitwa Saidi.
Kwa hiyo binafsi engineer yule amemleta babake. Sawa, Engineer Hersi si Saidi, yule ni babake engineer. Kwa hiyo kama akamleta babake, naamini kwa hii game ilivyoisha, yeye na yule kocha wachukue vilivyokuwa kwao, waondoke huko Ujerumani wakaangalie maisha.
Yule mcheza movie.
Engineer ameshashindwa.
Yule mcheza movie na wewe bwana wewe.
Na mashabiki wa wananchi kitu hiki kimoja. Leo wamebadilishiwa mpaka jezi zao za uhalisia. Lakini wanakubali, wanafurahi jezi nzuri. Ni kweli jezi nzuri, haina ubishi, lakini sio jezi yao.
Wamechukua jezi ya Azam.
Unatumiaje jezi sio ya kwako? Sawa, lakini yote wanatumia kwa sababu wanashindwa kuongea ukweli kwa sababu moja tu, kwamba tukiongea ukweli engineer atasusa, Haribu atasusa, tutarudi kwenye bakuli, Simba watatutesa. Hicho ndio kinachowaumiza. Ni bora, sawa, ni bora maskini huru kuliko tajiri mfungwa. Umenielewa vizuri? Ni bora maskini huru kuliko tajiri
Kocha una kocha bwana wewe, wewe una kocha.
Mnandi, Mnandi, samani nikuingilie kidogo.
mtumwa. Wao wameshakuwa watumwa,
Wewe una kocha.
Samani nikuingilie kidogo.
wamekuwa watumwa.
Shida kwenye jezi hawana mtu ambaye anaweza kawasemea, mzee ambaye anaweza akakumbusha shida, yaani hawana mzee.